Inawezekana wewe ni shabiki kindakindaki wa mpira wa miguu Tanzania bara na duniani kwa ujumla. Sasa ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo na matukio yote ambayo yanatokea kila siku, ungana nasi. Hii inaitwa Bongo Star. Kupata stori zote na habari zote, tafadhali chukua sekunde chache tu kuweza kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Anyway, siku chache zimeweza kupita, klabu ya Yanga wenyeji wa Jangwani waliweza kuvunja benchi la ufundi pamoja na kumtimulia mbali kocha ambaye alikuwa akiinoa klabu ya Yanga. Na kwa mujibu wa mashabiki wanasema inawezekana kutokana na matokeo ambayo yajaweza kuwaridhisha klabu ya Yanga pamoja na uongozi mzima wa timu ya Yanga, kutokana na draw zilikuwa ni nyingi, matokeo ya kufunga ama matokeo ya kushinda yalikuwa ni haba sana katika klabu ya Yanga katika timu ambazo walikuwa wakikabiliana nazo. Sasa moja kati ya stori kubwa ambayo imenifanya niweze kushare na wewe siku ya leo ni kuhusiana na nani ambaye atakuja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Mpaka sasa baada ya Yanga kuweza kuvunja benchi la ufundi pamoja na kumfukuza kocha Cedric Kaze ambaye alikuwa ndiye kocha mkuu wa klabu ya Yanga, sasa swali likawepo kwa mashabiki na wapenzi wote wa mpira wa miguu duniani kwamba ni nani ambaye ataweza kwenda katika klabu ya Yanga kuweza kuinoa Yanga kama kocha mkuu. Sasa moja kati ya taarifa kubwa ambayo imekuwapo na kuweza kuhisiwa katika zile tetesi za nani ambaye ataweza kuchukua kijiti cha Cedric Kaze kuwa kocha mkuu wa Yanga ni huyu hapa. Wengi tunamfahamu kwa jina la Patrick Aussems ama Uchebe, ambaye ndiye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, akaweza kusepa, hatimaye akaja Sven Vandenbroeck naye akaweza kuondoka na sasa wana kocha mpya. Sasa story ambayo ilikuwepo siku ya leo kwamba inawezekana Patrick Aussems inawezekana ataweza kurejea katika klabu ya Yanga na kuweza kuinoa klabu ya Yanga. Katika hizo tetesi zote ambazo zimeweza kuwapo kwa Tanzania bara katika michezo, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Yanga wenyeji wa Jangwani kwamba nani ambaye atakuwa kocha mkuu kwa sasa kabla hawajaweza kumpata kocha ambaye ataweza kudumu na ambaye ataweza kuingia katika mkakati wa kuinoa klabu ya Yanga kimkataba. Sasa Mwambusi ndiye ambaye ameweza kupewa kijiti cha kuwa kocha mkuu kwa muda ambaye ataweza kuinoa klabu ya Yanga baada ya kuweza kumfukuza Cedric Kaze pamoja na kuvunja benchi la ufundi. Klabu ya Yanga kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msola imetangaza kwamba Juma Mwambusi atakuwa kocha wa muda, na hii ikija baada ya benchi zima la Yanga kuweza kutimuliwa hapo juzi. Mwambusi ambaye alitamba na klabu ya Mbeya City kama kocha mkuu na amewahi kupita Yanga pia amewahi kupita Singida United pamoja na Azam akiwa kama kocha msaidizi, anarudi kwenye klabu hiyo ikiwa ni miezi michache tu tangu aondoke kwenye nafasi ya ukocha msaidizi kwenye klabu hiyo hiyo. Sasa tutarajia inawezekana kocha mkuu atapatikana, hatujajua mpaka sasa. Je, mazungumzo ambayo yanadhaniwa yanafanyika na Patrick Aussems ni sahihi au kuna kocha mwingine ambaye wanaweza wakampata atakuja kuinoa klabu ya Yanga? Anyway, sasa wewe kama mshabiki wa michezo, wewe kama mfuatiliaji wa michezo, unadhani ni nani ambaye anaweza kawa sahihi kuweza kuinoa klabu ya Yanga kwa sasa ikiwa inaongoza msimamo wa ligi na ipo nafasi ya kwanza katika ligi msimu huu wa michezo 2021 2022? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star. Ilikuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali nzuri kila siku. Ungana nasi hapa hapa kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy kuwa nasi, na sisi tunathamini muda wako, tuna imani kuendelea kuwa pamoja na wewe. Enjoy kuwa nasi, tunasema siku njema iwe kwako. Bye bye.